Leo ni siku ambayo Watanzania wote wanakutana kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kubwa ni kushuhudia Tanzania ikitafuta alama za kuzidi kujiongezea na kukaa nafasi nzuri kwa ajili ya kufuzu kuelekea michuano ya AFCON pale kwenye taifa la Ivory Coast mwaka ni 2023. Leo ni Stars dhidi ya Uganda. Mchezo wa kwanza pale Misri, Stars ilifanikiwa kuondoka na alama 3 na kushinda mchezo huo. Wanakuja tena kwenye ardhi ya nyumbani Lupaso. Kama unavyoona nje kumetaada, na nimekutana bwana, sasa hivi ni mchambuzi.
Yeah, mchambuzi.
Akili Mali Makame.
Shem JR.
Chemjeyara.
Akili Mali Makame 21.
Okay, tuzungumze Makame machache. Kwanza mchoraji, sawa, nikuombe. Tuombe usogee kwa hivi kidogo. Wakati tunaendelea tunapata picha na unaendelea na kazi yako. Kaka, hali yako?
Poa, mambo vipi?
Salama.
Kama kawaida.
Leo tumekuja kizalendo sana.
Yes, mzalendo mimi mwenyewe, mchambuzi mzalendo.
Mchambuzi?
Mzalendo.
Okay.
Yaani mimi siwezi kutabiri kufungwa hata siku moja, wala siwezi kuchambua kufungwa. Mimi huwa nachambua kushinda, nachambua mazuri ya timu ya taifa. Yes, kwa hiyo hata leo na uhakika kabisa lazima tunakwenda kuwakilisha na lazima tukatishe tushinde hii mechi. Tuna uhakika kabisa kama taifa la Tanzania.
Ngoja kabla hujaendelea, bei gani kuchora hii?
Kuchora hapa ni buku.
Kwa buku shavuli na shavuli.
Buku.
Umependeza.
Kawaida yangu hii mwanangu.
Mganda anakufa goli ngapi leo? Hamna.
Mganda leo anakufa goli 3 kwa sababu timu iko vizuri. Kila nikimwangalia Msuva naona kabisa anaweka 2. Nikimwangalia Samatta leo anakwenda kambani. Na uhakika tunakwenda kushinda zaidi ya magoli 2 kwa sababu timu yetu iko vizuri sana. Kama taifa, unavyoona Watanzania wanajitokeza hawa wote, sio kama wamekuja kushangaa, wote wamekuja kushangilia na kiingilio kama unavyoona ni bure. Kwa na uhakika lile vibe ambayo itakuwepo ndani pale ni wazi kabisa Uganda anapotea, afike dakika 20 tutakuwa tushamteketeza magoli 2, tushamaliza mechi. Tukirudi kipindi cha pili ni mpira mwingi paka unamwagika, lakini pia tunamuongezea goli 2, anaweza kala 4. Zikigoma sana ni 3 kwa sababu Tanzania sasa hivi mpira mkubwa, sio kama Uganda na Kenya. Tanzania tuko juu sana kisoka, sisi tuna uhakika. Mashabiki wanakuja wanafurahi kwa sababu wanajua timu yao iko vipi. Mimi naamini kabisa tunakwenda kushinda na tunafuzu.
Sawa. Hamasa zimefanyika, wadau wenye uwezo pamoja na sekta mbalimbali za serikali pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wamefanikisha jambo la kununua tiketi na kwa asilimia kubwa watu wanaingia bure uwanjani. Nataka kufahamu kutoka kwa mashabiki ni kwa kiasi gani mnajivunia hichi ambacho wadau wakubwa pamoja na serikali imefanya nyie kuja uwanjani na kutazama mchezo huu kuhakikisha Tanzania inapata ushindi leo.
Kwanza sisi kama wadau wa soka tunafikiri wametuheshimisha mashabiki, kwa sababu mashabiki tunapishana hali. Unajua kuna watu wengine nauli ya kuja uwanjani wanayo, lakini kiingilio huwa wanakosa hata ukiweka 3000. Kwa hiyo mimi nafikiri hichi kitu kilichofanyika ni umoja. Umoja umerudi, na waliona umoja una tija, umoja una faida, umoja ni nguvu. Ndio maana tumeweka nguvu ikawa moja, sio nguvu moja ya Simba, nguvu moja ya taifa.
Sio nguvu moja
Sio nguvu moja ya Simba, ni nguvu moja ya taifa ambayo taifa lote limeungana.
ya taifa.
Wadau wenye uwezo na wasio na uwezo wameweza kuchangia kwamba lazima tuweke nguvu ya mashabiki ili tuweze kutoboa, kwa sababu wameangalia Yanga ikicheza mashabiki full house, ikicheza Simba mashabiki full house, ikicheza Taifa Stars mashabiki wanakuwa kama hawaji. Kwa hiyo hawa mashabiki kuwaleta viwanjani ni lazima uwaonjeshe kama leo. Unaonjesha kwanza namna vibe inavyokuwepo, na namna timu inavyocheza kiwango, kama timu sasa hivi imebadilika ila mashabiki hawajui. Sasa leo wanakuja kuangalia timu yao ya taifa kwamba imebadilika na ina kiwango cha juu, inaweza kuwafurahisha kama mnavyofurahi kwenye vilabu vyenu. Ndio maana unaona mashabiki ni wengi, na ndio maana unaona wadau wa soka wametoa hela ili hawa mashabiki leo waje waone mpira unavyopigwa wa Taifa Stars. Kwa hiyo watakapoona leo hata siku ukiweka 20,000 wote wanakuja mashabiki kuja kuangalia mpira, kwa sababu sikufichi mashabiki wanataka mpira mzuri. Na Tanzania sasa hivi mpira huo tunao. Wadau wa soka nawapongeza, wameona mbali, kweli wanahitaji mafanikio kwenye taifa letu.
Sawa. Chem, nikushukuru sana kwa wakati wako na nikutakia kila lenye heri kuelekea mchezo huu wa leo. Watanzania wote tutoke tumefurahi.
Ya, lazima sio tutoke, tutatoka tumefurahi kwa sababu goli 3 kwenda mbele zipo 3 plus.
Uhakika.
Mchambuzi.
Nitakutafuta.
Poa.
Mwanamichezo, kabla hujatamatisha kuna hichi ambacho kinaendelea hapa nataka tuone.
Hebu kaka vizuri tupate na picha pale. Alafu tutazungumza pia na mchoraji. Kaka vipi?
Poa poa kiongozi, tupo.
Shwari. Gharama yake shilingi ngapi?
Hii gharama yake 5,000 hii.
Bei rahisi.
Hii bodi art na mchoro mwili mzima.
Sawa, ndio endelea kufanya kazi. Pia mimi nizunguke huko nizungumze na bwana mkubwa hapo. Kaka Ali.
Mambo vipi?
Swafi.
Kama kaa.
Tunaingia kizalendo.
Tunataka kuwakilisha nchi, mashabiki, wachezaji wapambanie nchi. Tunataka kwenda Ivory Coast mwezi wa pili, sio mwezi wa pili, tunataka kwenda Ivory Coast tukashiriki nini? AFCON.
Sawa. Umekuja na sweta lako hili umeshika mkononi, unapaka rangi. Hili utaliweka wapi?
Hii nabebelea hivi hivi mpaka narudi. Hii nalibebelea hivi hivi.
Ukivaa hapo ushaharibu.
Sasa tena una maana utaonekana vipi kama umechora kama mzalendo utaonekana vipi?
Hamna na.
Unakuwa umeharibu. Hapa ni hivi vinyeshe isinyeshe. Ni hivi hivi yani.
Mwanzo mwisho.
Yaani hata ikinyesha mimi sitoki pale juu kwenye yani mwendo wa kuning'inia mpaka mechi inaisha.
Mwamwi.
Hata inyeshe ya mawe mimi nipo pale.
Sawa. Goli ngapi leo unatabiri Mganda na kwenda kulala chali?
Goli 3.
3.
3. Msuva anaingia 2 na nani mwingine Kevin John lazima ataingia kambani leo.
Sawa sawa. Bana, wewe ni miongoni mwa watu ambao nimeona wafanya vitu vya kizalendo sana. Nimependa. Hongera.
Asante sana.
Alafu tunapiga kwa namna fulani kama t-shirt hivi.
Talented huyu mchoraji naye pia.
Ana kipaji, ana kitu.
Ana kipaji. Ana kitu.
Atafika mbali.
Atafika mbali.
Hii hapa kaka.
Pamoja.
Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo tayari kumeanza kupendeza na uwanja unaanza kujaa idadi ya watu kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa leo, Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo wa kutafuta tiketi ya kuelekea pale Ivory Coast kwenye michuano ya AFCON mwaka 2023. Mchezo wa kwanza Misri tulichukua alama 3 kwa ushindi wa goli 1 la Simon Msuva. Leo tena tunajiuliza maswali mengine hapa hapa Lupaso dhidi ya Uganda. Mwanamichezo kana sisi Mpenja TV kuletea habari na matukio yanayojiri kwenye mchezo huu kabla na baada.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.